Jingine la mwisho, Halmashauri Kuu ya Chama Taifa kwenye kikao chake cha tarehe 4, hili tuliliazimia mapema tarehe 4, lakini hili ni zito zaidi. Kama ilivyo ada, ilifanya tafakuri ya kina juu ya mwenendo wa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Na ndugu waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi. Katika ukumbi huu wa Juma Duni Haji tumewaita mara kadhaa na kuwajulisha kutoridhishwa kwetu na mwenendo na mwelekeo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Tumewaeleza mara zote kwamba tuliingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu hayo ni matakwa ya sheria, hayo ni matakwa ya katiba ya Zanzibar. Sababu ya pili tulisema ni kwa sababu kulikuwa na mazungumzo na makubaliano baina ya marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa mwenyekiti wa chama chetu, ambaye kwa niaba ya chama aliwasilisha kwa Rais wa Zanzibar ndugu Hussein Mwinyi hoja tatu ambazo tulijenga hoja kwamba ni lazima zifanyiwe kazi ili sisi tujiunge katika serikali ya umoja wa kitaifa. Na hoja hizo kwa ajili ya kukumbushana, tulisema tulijenga hoja juu ya kuachiwa huru kwa watu wote, viongozi wetu na wanachama wetu ambao walikuwa wanashikiliwa na vyombo vya dola waweze kupata uhuru wao, kwa sababu sisi tuliona walishikwa kutokana na hila za kisiasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, na tukasema ni lazima watu hawa wafidiwe, kwa maana ya hoja ya pili, na paundwe tume yenye hadhi ya kijaji kuchunguza juu ya maovu yote yaliyofanyika ya uvunjifu wa haki za binadamu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na hatua zichukuliwe kwa wale wote walioshiriki katika vitendo hivyo. Na la tatu tulisema tunahitaji mageuzi ya kimfumo katika uendeshaji na usimamizi wa uchaguzi katika upande wa Zanzibar. Kwa hizi ndio zile tulizoziita hoja tatu. Na Rais Mwinyi alitueleza kwamba yuko tayari kutekeleza hoja hizi. Jambo la msingi tushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa na kwamba taratibu taratibu tutaweka msingi madhubuti wa utekelezaji wake. Sasa muda umepita. Sasa tunazungumza mwaka wa 4 tangu kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Tathmini yetu ya ndani inaonesha hoja zote hizi tatu, ukiacha kipengele cha kuachiwa huru kwa viongozi na wanachama wa ACT Wazalendo ambao walikuwa wanashikiliwa na vyombo vya dola, lakini yale mambo ya msingi yanayohusu mageuzi ya kimfumo katika usimamizi wa uchaguzi na fidia za wahanga halijatekelezwa hata jambo moja. Kwa hiyo halmashauri kuu ya chama chetu baada ya tafakuri ya kina imetoa agizo, imeielekeza kamati ya uongozi taifa ikutane na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kuwaeleza juu ya uamuzi wa chama cha ACT Wazalendo kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Hili ni la GNU, amesema ndugu Dani kwamba muda time frame, tuliingia katika GNU kwa goodwill, kwa nia ya dhati na kwa imani kwamba Rais Mwinyi alijicommit kwetu, alijileta kwetu kama mtu ambaye yuko tayari kufanya kazi na sisi na kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Na unajua masuala kama haya ndugu Kaboma yanategemea sana utashi wa kisiasa. Kwa hiyo mwanzoni kulikuwa na dalili za kwamba Rais Mwinyi anajenga imani yenye utashi wa kisiasa, lakini tulichojifunza katika kipindi hiki chote ni kwamba hilo halijaonekana bado kwa vitendo. Ndio maana baada ya tafakuri ya kina tukasema Hatua inayopaswa sasa kuchukuliwa, ambayo ni hatua kubwa sana, ni ya sisi kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar sasa kueleza uamuzi wetu wa kujitoa. Wenyewe wanajua sisi tumetekeleza upande wetu kwa nia ya dhati kabisa, ambao ni kutoa mchango katika serikali ya umoja wa kitaifa. Makamu wa kwanza wa rais ambaye ameulizwa kwenye moja ya maswali ni moja kati ya watu wanatoa mchango mkubwa sana katika serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu ijulikane kwamba uchumi wa Zanzibar unategemea utalii, biashara na uchumi wa bahari kwa ujumla wake. Hizi ndio roho za uchumi wa Zanzibar. Kwa hiyo amani na utulivu ni nyenzo muhimu sana katika kupata ustawi wa kiuchumi na kijamii kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa unaisaidia sana Zanzibar kijamii na kiuchumi, na historia juu ya hili ni mwalimu mzuri. Kwa sasa ukiona kuna mikopo, kuna misaada inakuja Zanzibar, kuna utulivu, kodi zinakusanywa. Kwa wachambuzi wa mambo wanajua haya yote ni kwa sababu ya serikali ya umoja wa kitaifa. Na ndugu Dani anasema juu ya muda, muda wote tumekuwa tukitoa benefit of doubt kwa sababu tunaipenda Zanzibar. Tunajua Zanzibar bila serikali ya umoja wa kitaifa huwa inakuwa namna gani. Na amesema Dan habari ya ACT kutazamwa hivi na vile. Nataka kusema, na wengi mnajua, serikali ya umoja wa kitaifa ni zao la damu, tujikumbushe. Kwa hiyo nikisikia lugha hizi za ulaini ulaini, hakuna pahala kwenye struggle ya Tanzania ambapo karibu kila chaguzi watu hufa kwa wingi zaidi ya Zanzibar. Zaidi ya Zanzibar. Hakuna. Uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ndio umetufikisha kwenye serikali hii ya umoja wa kitaifa, ACT Wazalendo tumezika wanachama wetu 24, idadi ya juu zaidi kuliko maeneo mengine yoyote ambayo watu wamefariki. Tunao wanachama wetu mpaka leo, wengine wanaishi na vilema, wana ulemavu, wengine wana maradhi yanawasumbua mpaka sasa wanajiuguza, wengine wanaishi na risasi mwilini. Yaani daktari anakuambia hii bado tusiitoe. Kwa hiyo mnapozungumza juu ya GNU, mjue tunazungumza juu ya damu za watu, ni zao la struggle. Yaani mpaka watu wakasema tuunde serikali ya umoja wa kitaifa, ni kuepusha haya, ni kuyazuia hayo ambayo kwenye kila uchaguzi wa Zanzibar yamekuwa yakijitokeza. Na mimi nasema kama hatulitazami hili kwa umakini, basi ule mduara wa vurugu za kiuchaguzi Zanzibar utajirejea tena, ambalo sio jambo zuri. ACT hatupendi litokee, na ndio hasa kilichotusukuma muda wote kuendelea mashauriano na wenzetu, kuasisitiza, kuonesha nia ya dhati ambayo sisi ACT Wazalendo tunayo. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu Abdalla, nadhani we are done, sio? Asante sana.